Bibi ya pili ni ipi?
Ya pili tunazungumzia mgomo wa wanafunzi wa vyuo vikuu. Tumesikia, tumeona, tuna taarifa kwamba kuna vyuo vingi sasa hivi vinaweka mgomo.
Chuo kikuu wamekuwa wakigoma. Nakumbuka hata mwaka yetu sisi tuligoma.
Tumaini wamegoma, Mtakatifu Yohana wamegoma, yaani karibuni vyuo vyote vya hapa Tanzania.
Kwa nini wanafunzi wanagoma? Kwa nini kuna migomo ya vyuo? Ni nini chanzo?
Mimi naona ni sababu haki zao zinakuwa hazitimiliwi kwa zile ambao mahitaji yao wanahitaji.
Ndio ugome
Kwa sababu naona kama ndo suluhisho, kwa sababu ukikaa kimya naona suluhisho halifiki.
Na sasa kama mtu hujapata zile hela ambazo unategemea labda kwa kula na mahitaji yako mengine, sasa ufanye nini? Labda wanaeleza viongozi wao wanasema hawafuatilii, unaona? Sasa wakaamua wagome, wakigoma labda wanaona kwamba nani matatizo yatatatuliwa kwa njia hiyo.
Serikali yetu tukufu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imejitahidi, imejenga university safi. Kama nani amefika UDOM hapa?
Dodoma
Safi mzee, umefika pakubwa, yani kama mji. Yaani unaona unang'aa ukiwa unaelekea huko, haina mfano.
Haina mfano kama jengo.
Ama hata University of Dar es Salaam sijui kama ni kubwa vile.
haipo
Hapana.
Chuo kikuu cha Dar es Salaam kipo, kuna vyuo vya Tumaini hivi. Serikali imejitahidi sana, watu binafsi wamewekeza. Ndio hivyo hivyo serikali yetu inajitahidi kuboresha mambo kidogo kidogo. Sisi ni nchi maskini. Ile tunaikumbuka wanafunzi, brother katikati.
Nafikiri siasa inaharibu sana watu sasa hivi. Kwa hiyo watu wengi ili kuharibu mtiririko fulani labda wa serikali au wa nini ambao ameuweka, wanaanza kuingiza siasa zao ndani pale. Siasa ikishaingia mle tayari, yani tegemea mlipuko wa aina yoyote.
Purukushani ni moja ya maendeleo.
Kashkash.
Kashkash ni moja ya maendeleo. Nakumbuka zamani kutoka Kariakoo kwenda Bagamoyo, gari ilikuwa inatumia siku hizi 3, lakini ilikuwa amani kabisa.
tatu.
Lakini leo linatumia dakika 10. Hiyo kasheshe yake ndugu yangu si mchezo, kwa sababu kila mtu ameshakuwa na ile vision, anajua yani amekwisha jitambua. Sasa hii migomo, unajua migomo ni moja ya njia ya kupata unachokihitaji. Mimi nafikiri kwamba serikali kama serikali haiwezi kuahidi kitu hewa. Baba kama baba, mimi siwezi kumwahidi mwanangu hewa. Serikali ni baba. Lazima hicho kitu kitakuwa kina utekelezaji wake, lakini wahudumu ni hao hao. Sasa
Wanaokula chakula kabla kuleta mezani.
sasa what do you think? Hawa watu wanaolalamika, wanaogoma ni watu ambao wako brainful, wamefaulu, wamepasua pepo, wamefika kule. Unajua kwamba yani ni watu ambao wana akili, yani wana uwezo mkubwa wa kufikiri.
Na tena hapo hapo mzee, kwa case ya UDOM wamegoma hata waadhiri wenyewe mishahara yao hawajapata.
Hata waadhiri.
Kwa hiyo
Umeona bwana? Sasa inaelekea kuna kitu ambacho kinafanyika. Unajua bwana, watu sasa hivi unaweza kukuta mtu from nowhere anafanya kitu cha ajabu sana. Kuna watu ambao mimi siwezi kutaja majina wala nini, lakini wanaweza nikafika nikasema ndio huyo tulikuwa tunamfahamu, ndio mwenye hiki kitu. Hivi hii serikali ingekuwa ni ile ya hayati Sokoine, hivi haya mambo yangekuwaje hapa? Umeona? Sasa unakuta kwamba inabidi mambo mengine wanasema tukubali tu yaishi, mambo ndio haya.
yanaingia na vipi sasa unayosema na migomo?
Sasa ndio hapo ufisadi hapo kwenye gazeti inaelekea ndio uliosababisha wale wagome, kwa sababu zile ahadi inawezekana kabisa, yani zinaonekana zinatekelezeka kabisa, yani zinawezekana kabisa, lakini sasa zimekwenda kiajabu ajabu, zinaona jamani, ili fungu mbona huku limeshatoka limekuja hapa, sasa hapa mbona sisi bado tunalishwa maharage tu maharage tu maharage tu, hii ni nini? Umeona? Sasa katika ile kujua kwamba mimi kumbe haki yangu, unajua haki mtu unachukua uombi haki yako, hupasi kuomba haki, unachukua haki yako. Sasa wale watu si wajinga, hawawezi wakapambana na serikali, ila wanajua kwamba sisi tuna haki jamani, hebu tuchukueni haki yetu. Kwa hiyo ndio maana unaona kwamba watu wanagoma ili wapewe haki yao.
Lakini nina gazeti la Habari Leo nalo kuna kidogo nadokezea, inasema hivi, Dodoma hiyo wanasema kwamba pamoja na kuwa pesa zao zimeletwa hapo chuoni, inasema kwamba walihitaji mahitaji wawanunulie kutokana na nini, matumizi ya pesa kwa wanafunzi yanakuwa mabaya.
Kwa sababu
Hii ni kweli?
wanafunzi nao wanakula bata sana.
Huwezi ukakaa unaandika darasani huku njaa inauma. Huwezi kusoma hata siku moja. Huwezi kusoma, daftari zimebaki karatasi mbili kuisha na huna pesa mfukoni. Lazima uwe na uhakika daftari hili likiisha, pesa yangu ipo mfukoni, naenda kununua daftari lingine.
Unajua hii ni ngoma ambayo imerithishwa. Even today wewe nenda kuanzia chekechea ya government, acha ya private. Yaani huu kutoka chekechea wanadhurumiwa, darasa la kwanza wanadhurumiwa mpaka kufika university. Hilo swala lipo, ila wale kule university tunaona kwamba wamekosea kwa sababu vision tayari wanaona, wanadai sasa haki.
Lakini leo chekechea wa Kigoma watambulia bakola, watarudi darasani kusoma.
Kimya.
Primary wa Kigoma watambulia bakola, watarudi darasani kusoma. Ninakwambia hivi vitu nilikuwa na maana ya kwamba ninavifahamu fika kabisa.
Nyamaza.
Dhuluma aku zipo, yani zinaonekana kabisa, ila sasa pengine kutokana na ile uoga wa sisi wa Tanzania hatutaki kudai ile haki kwamba nikidai nitaonekana peke yangu.
Nimegoma. Sasa madhara ya migomo
Wacha
Ya mgomo.
mingi ya vyuo ni nini?
madhara ya migomo mingi yanakuja kwamba kwanza taaluma inashuka. Wale kule tunajua kwamba sasa hivi wameshajigawa kitaaluma. Kuna wanauchumi, wanasiasa kule, kuna madaktari, kuna mainjinia, yani kuna kila fani, faculties ziko nyingi sana kule. Sasa madhara ya migomo unajua ni kwamba walichokifata kule hakitendeki sasa.
Wanakuwa hawasomi.
Wanashughulikia migomo badala ya kusoma. Sasa madhara yake ni kwamba hatutapata daktari imara thabiti, hatutapata injinia thabiti, unaona, hatutapata mtu yote, mwalimu thabiti hatutampata kwa sababu muda mwingi aliutumia kufanya nini? Kugoma.
Tukiwa tunaendelea na mada, hebu tucheke kidogo tuone Bwana James Gayo ana nini leo kwenye katuni.
Dollar dollar hinda dollar dollar 95. Dollar dollar hinda dollar dollar 95.
Mgomo kama mgomo husababisha uharibifu wa vitu, umeona? Au yudo wamegoma tu ile kwamba haja hamna vurugu iliyotokea, kwamba labda kupiga mawe nini, umeona? Lakini ukianza kuangalia kwa mfano kama shule za sekondari hizi, wanafunzi wanapogoma wale wanachoma hadi shule, umeona?
Wanachoma mabweni.
Wanapiga walimu, wanavunja vunja vitu. Kwa hiyo tayari ni hasara, umeona? Kwa hiyo migomo kama migomo husababisha hasara kama hizo hapo. Sasa ili tutatue au tuondoe ile pale, tuwatimizie mahitaji yale ambayo wanayataka. Kwa sababu mtu huwezi ukagoma tu hivi hivi, yani kwamba mahitaji yote unayapata ugome.
Serikali inatakiwa iangalie hii mikataba wanayoweka na wanafunzi wanachuo. Kama hii mikataba wanaona ni mzigo, wasifanye bribing, wasiwadanganye wanachuo, wanafunzi na wazazi, kwa sababu wale sisi tuko nyuma yao, sisi ndo wazazi. Kwa hiyo wasiwadanganye, wawaambie ukweli, mkataba wenu nyinyi ni hivi, unatakiwa wewe ulipie hiki, chuo hakina gharama ya kukufanyia hivi na hivi na hivi na hivi. Whether umekubali ingia chuoni, hukukubali basi. Kwa hiyo mtu akiingia pale anakuwa anajua kabisa mkataba wangu mimi na chuo ni hivi.